Kwa mfano, tunaposema hizi taka ambazo NEMC wamezungumza zinazotokana na mahospitali, vituo vya afya pamoja na zahanati, hususan hizi binafsi zilizo nyingi, bado hazina miundombinu mizuri ya kuweza kuhakikisha kwamba wanateketeza taka hizi.
Eh. Sasa badala ya kusubiria labda hiyo miundombinu ambayo ni ya muda mrefu, kwanza miundombinu ya muda mrefu, miundombinu gani? Kiasi cha kujenga tu labda hiyo kitu kama sijui wanahitaji kitaalam, lakini
Wanaita
Kizimba wanaita.
sehemu kwa ajili sehemu kwa ajili, yes, kwa ajili ya kuchomea taka
kama ni kuchomea taka.
Ndio.
inachukua miezi hiyo jamani, ni mabwalo hayo mnajenga.
Hapana.
Lakini mimi nina swali.
Sasa haya, kama sio hivyo tu, mapipa yanaweza yakanunuliwa mapipa kadhaa kwa ajili ya kuchomea hizo taka, then we good.
Mimi pia nina swali kwa mamlaka zinazohusika kupitisha hizo zahanati au hayo majengo au miundombinu ianze kutumika. Ni kwa nini wao wakagui kizimba au kichomea taka kwamba sasa unaruhusiwa kuanza kufanya kazi kwa kuwa vyote viko tayari? Ni kwa nini?
Kweli kweli kabisa,
Swali mtambuka. Hizo taka zenyewe tunazozungumza hapo, ujue kuna mtu anaweza kawa amekatwa mguu au amekatwa mkono.
umo umo.
Ile unapeleka wapi ile taka? Maana ile tayari ishakuwa taka.
Ndo maana uwaga inatakiwa nini, kuwepo na sehemu ya kuchomea taka kama ambavyo anasema Jongo, kuwepo na sehemu hospitali kabisa ya kuchomea hizo taka.
Ndio. Ndio. Sasa ukisema kwamba wanatumia tu maeneo ambayo wanaona wao ni sehemu ya kutupa tu taka zao, mbona huko utakuta siku watoto wapo wanachezea kidole cha mtu.
Kwa hiyo ndo maana unakuta tuna muda mwingine tunazua taharuki katika baadhi ya maeneo kwamba au kimepatikana kiungo fulani au kimepatikana kitu fulani,
Ndio.
Ndio.
inaonekana kuna mauaji sehemu labda yamefanyika, kumbe ukute ni hospitali.
Kumbe hamna. Watu
Sema wafanye nini? Wafanye jitihada bwana. Hii kitu ni mbaya kwa mazingira, lakini ni mbaya pia katika kwenye masuala mazima ya afya za watoto wetu. Mtoto akiona chochote kile anakichukua anakichezea, na hivyo hawawazagi hata kutia mdomoni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni issue hizo sindano ambazo zinatupwa humo zikitumika vibaya na hao watoto pia.
Ndio.
Ndo haya tunaanza kutafutana mchawi ni nani, mwanangu karogwa, kumbe ni kwa ajili ya mambo kama hayo.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.